KASACO TV, we make it happen.
Unaambiwa tupo site. Bila connection mwaka huu mwanangu hatutoboi. 2024 ni mwaka moja hivi imekuja amazing sana. Naitwa Raston 4G mme wa mtu. Na leo tupo site kama kawaida, site linaendelea. Kaa kwa kutulia utajua site inakwenda kuishia wapi. Ila kubwa zaidi ni msimu wa tax return kwa ndugu zangu wale wanaoishi Marekani huko nchini, na ni msimu wa tax return ambao kila mtu anahakikisha kwamba anafanyiwa tax, anajaziwa tax kwa wakati unaofaa na kwa uaminifu zaidi bila chenga chenga wala bla bla. Kampuni ya KTS iko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inaenda kwa uaminifu na uharaka zaidi. Kwa yule ambaye amekwisha kupata W2 ya kwake, fika ofisini moja kwa moja au kuna namba za simu zinapita pale kwenye skrini ya kwako, utaona na utawasiliana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hela yako inakufikia kwa muda unaostahili. Lakini pia kama zinaweza zikachelewa, kampuni ya KTS pia inatoa mikopo. Shout out mingi sana, mikopo inatoka na maisha yanakuwa ndo hivyo. KTS tupo kwa ajili yako na tunathamini kile unachokifanya. Niite Raston 4G na leo nimekutana na sio nimekutana, nimemwalika mtu mmoja hivi yuko hapa pamoja na mimi behind the camera, katisha sana leo kama kimbunga, Roykana_255 katisha leo. Seti, shoti na kila kitu, mambo yako vizuri. Niko na Tolo Pro, moja kati ya brand kubwa sana katika utengenezaji wa video na katika kufanya video zinakuwa za kiwango ambacho natarajia. Niko na mwanangu hapa tunafanya kweli. Mwanangu, inakuwaje?
Ah, sure brother.
Unapoamka kitu cha kwanza kufanya inakuwa nini?
Kusali.
Kwamba unasali?
Of course, yeah, nasali. Siwezi kuwa bila kusali, siwezi kuamka bila kusali.
Unasali kanisa gani ndugu yangu?
Mimi ni Mkristo. Sipea. Yeah.
Sawa, tuanzie hapo kwenye dini. Hivi andiko fupi kuliko maandiko yote kwenye Bible ni lipi?
Andiko fupi. Siwezi kwa sababu gani? Labda usitaje jina la Mungu wako bure. Of course, yeah.
Okay. Sawa. Mwanangu umekuwa ukifanya video na unatengeneza video for years now. Kuna muda umeshapita sana toka umekuwa ukifanya video. Tupe uzoefu Tolo wa miaka miwili iliyopita na huyu tunayemuona leo. Ni utofauti gani uliopo kati yao?
Kiukweli ukiangalia Tolo wa nyuma kidogo na sasa hivi ni tofauti. Sio kwamba kwa sababu nimekuwa kidogo director ambaye kidogo niko vizuri. Anyway, kwanza nasema kwamba sasa niko vizuri. Vile nilivyokuwa vizuri ni riziki. Yaani mimi nakuwa si riziki. Hata ukiangalia kwenye simu yangu mambo nafuatilia mambo yetu yale yale. Kwa hiyo ukiangalia mwaka unavyoenda nimeona nimekuwa, anyway nimeamua kubadilisha, kuchange hadi logo kwa sababu mwaka unaenda na nimetabiri kabisa utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwa kila mmoja. Tupambane tu, tujitume. Ni mwaka wa mafanikio. Wewe kama una haja ya kubadili logo badili, lakini utambue kwamba huu ni mwaka wa mafanikio. Yeah, of course.
Ni kitu gani kilikutambulisha, kilikufanya uamini kwamba now Tolo amekuwa?
Ni kazi ninazozifanya. Ukiangalia nilianza mwaka tokea 2015 ndio nimeanza kufanya kazi mpaka saa hizi. Na muda unavyoenda ukiangalia hata madirector wakubwa pia wanabadilika. Ukiangalia video za mwanzo na sasa hivi kidogo kuna tofauti. Yaani mimi nilivyoangalia video zangu nikaona sasa hivi nimekuwa, ngoja ni improve kwenye ukuaji zaidi. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuchange hadi na logo. Of course, yeah.
Yes, ni umechange logo. Logo ya zamani ina tatizo gani hapa?
Logo yangu ya zamani haina tatizo kwa sababu kwanza naitumia pia. Naitumia naweza nikakaa mpya na zamani kamalizia mwisho, lakini nimefanya kuchange kulingana na miaka inaenda. Lazima tuna change utambulisho na nini na kazi zinaenda kuchange kwa sababu mimi na idea Mungu kama atanibariki ataniwezesha naweza nikabadili hadi vyombo. Nataka nipate kwanza logo, video, exporting, nataka nibadilishe nini, napata video za 4K. Yaani kila kitu hadi kamera napata video ambazo kidogo ukisema nasema of course tunaanza kukua. Kwa hiyo nianze na logo alafu nitakuja kumalizia na kila kitu na image.
Kuna tatizo lolote ambalo lingetokea endapo ungeendelea kubaki na logo ya zamani?
Hamna tatizo, lakini tu nimeamua pia kwanza sikubadili kwa sababu ya mimi mwenyewe. Nilitoa comment kwa wana nini mashabiki na watu wanafanya kazi, nikaposti nikawaambia je, hii logo inatufaa? Akasema of course inatufaa sana nini. Akasema haina noma, ngoja tu change. Kajaribu ku change hiyo, akasema hapo umepatia hii ni kali nini. Siku nilianza muda mrefu kuichange hilo logo, sio kwamba tu nimekurupuka asubuhi po nimebadilisha logo, no.
Nimeanza muda mrefu, nimefanyia matangazo na nini, sasa hivi nimeamua kuitambulisha.
Yes, kwa hiyo hii inaweza ikadumu nayo mpaka miaka mingapi hii mpya?
Hii hapa mimi na kiukweli kabisa hii ni logo yangu ya mwisho, siwezi kuchange tena, lakini pia zamani nitakuwa naitumia. Yeah.
Kwa kuwa directors hamuonekani sana kwenye video, hii inaathiri uvaaji wenu labda?
Hapana, sio kwa sababu uonekane kwenye video nini ndio sio mvaaji, lakini pia uvaaji unaendana na uwekezaji. Labda wewe ni mwekezaji kwenye sanaa yako, basi uvaaji utakuwa ni mdogo sana, lakini pia ukiona mimi bila kuvaa siwezi, basi fanya vile ambavyo unaona mimi nikifanya hivi nitakuwa niko smart. Lakini mimi sio kwa maana nawekeza sana kwenye kuvaa badala ya kazi, nafikiria kazi kuvaa baadaye. Yeah.
Katika video zote ambazo umekwisha kufanya, umewahi kuonekana kwenye video ngapi?
Zipo kama 4 hivi, yeah, of course 4. Yeah.
Kwamba sasa ilikuwaje, yani uliomba, uliombwa au
Moja unajua director akiwa ni mkubwa anapoonekana kwenye video inakuwa ni kubwa pia. Kwa hiyo kuna watu wananiambia tunataka kuona kwenye video yangu na nini, naambia no, tutaangalia itakavyokuwa. Lakini kuna shot ukiziangalia unasema hizi mtu anafaa kuonekana. Kuna za CRK, kuna video inaitwa Valentine, ni ile pale nilishiriki mle ndani. Kuna za CRK pia walifanya kazi na Gold Boy nilishiriki. Kuna kazi ya Monitor nilishiriki mle ndani. So mambo ni mengi sana, lakini mimi sipendi sana kuonekana kwenye video sababu akili inawekeza nyuma ya kamera. Yeah.
kuna video ambazo umezifanya zimekutambulisha nje ya mipaka ya home. Kwa mfano kuna video ya Nitatokaje ya Founder ambayo ulifanya ikaenda mpaka ikaenda. Unadhani kipi kilisababisha mpaka video ile ikatoka kwenye kiwango kile na ubora ule?
Nafikiria ni historia ya maisha ya Dogo. Pia ile video yani Nitatokaje kwanza ilikuwa ni video ambayo sikutaka kuweka mambo mengi. Sikutaka niwachanganye watu. Ukiangalia Dogo ni mtu ambaye alikuwa ametrend kwenye mitandao ya kijamii kulingana na hali ya freestyle ya maisha na kipaji alichokuwa nacho. Ilibidi mimi nicheze mle mle, nikacheza na akili za watu, pia nikacheza na maisha yake alikuwa anaishi kwamba alikuwa ni hivi ni moja mtatu. Nikatengeneza story kulingana na maisha yake iliyokuwa kamili. Video ilivyoenda kapokelewa akasema da Dogo. Yaani ile video mwanangu ukiangalia unatamani hata kumsaidia Dogo. Kwa hiyo nimetengeneza kitu ambacho kitakuja kumpa faida baadaye kesho na kesho. Akinikumbuka sawa. Akisema Tolo basi faida mchango wako unaishia hapo, nikasema fresh, lakini mimi nikapenda hata siku ametoboa nini. Tuko karibu maana tumesupportana vya kutosha. Yeah.
Yeah, ile video mpaka saizi imekutengenezea connection yoyote ya kufanya kazi na mtu mwingine ambaye ni msanii mkubwa?
Of course, yeah. Of course, ina maana nimepata contact ya kwanza ilikuwa ya Chino. Alinicheki, ananiambia mdogo wangu vipi unaweza kufanya kazi? Nikasema yeye huko hapo kwa Kigoma vipi unaweza kuja da? Nikamwambia no. Mimi bado nina kazi lakini naweza nikaja kama utanivumilia. Lakini pia kuna kampuni ya Jali Afya Yako walikuwa wanataka kufanya kazi na mimi, wakaniambia kama naweza nikaenda town, nikasema naweza nikaenda. Hapo wasanii wengi tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, wako wa Morogoro, wako wa Geita, Kahama, wasanii tofauti tofauti walinicheki sana kulingana na kazi ya Dogo. Yeah.
Sasa kuna umejipangaje sasa kupokea hizo fursa ambazo zimejitokeza, connection zimeanza kuja, wewe umejipanga vipi kuzipokea?
Mimi niseme kwamba niko tayari kama itawezekana kwenda, lakini pia siwezi kwenda na huko sana. Mimi unajua mimi ndo director nategemewa hapa, naibeba sana. Kwa hiyo siwezi nikakurupuka nikaenda sehemu ambako kuna madirector wengi nikaacha sanaa yangu ikaangamia huko. Inabidi mimi niendelee kupambania wasanii wetu hapa. Kwa sababu hela ni hela bro. Hela ambayo nitaipata kule ndio hela ambayo hela yetu ni hela ni hela. Sio kwamba kule kutakuwa na hela gani huku kuna hela ni hela moja. Unaipewa kule ndio utakaipewa huku. Sema kule kiwango inakuwa ni kikubwa kulingana na hali ya maisha hapa kwetu na nini. Lakini hata na hela unapopewa hela nyingi kule na ndio matumizi yanakuwa ni mengi. Lakini mimi niko hapa kwa ajili ya sanaa yangu ya hapa. Na sisi tutoke hatua tuende hatua.
Video ya Nitatokaje ulitarajia itapokelewa kama vile ilivyopokelewa kwa kiwango ambacho ulifanya pale?
Yeah, mimi nilikuwa na imani. Nilikuwa na imani kwa sababu siwezi kuamka bila kusali. Na hata pia nikianza kutengeneza kazi lazima nisali. Nikaomba Mungu, nikasema Mungu, hii kazi yangu nataka iende viral. Hii kazi hiyo kazi ya kunitambulisha mimi yani. Sio tu Tanzania, nataka kimataifa yani. Nikichelewa sana, nikienda karibu sana at least hata Afrika nzima. Nikaanza kufanya kazi na moyo mmoja yani. Nimemaliza, nimeita akaguza, akaja akakagua, akasema fresh, nikaingia masuala kala, nikamaliza, nikatenganisha nini, nikaachia kitu. Tulivyolipoa bomu, Mungu akajibu, amejibu maombi.
Okay, expectation sasa zilizopo kwa kazi nyingine ambayo umeifanya back in days na Founder ya Niepushie, ya ni mkono wako pia umehusika pale.
Kuna utofauti gani kati ya kazi ya kwanza ya Nitatokaje na hii, wewe kwa uzoefu wako wa videos na nini?
Kiukweli unajua kazi sio lazima zifanane. Na mimi uzuri wa kazi kwamba director kama director anajitambua, huwezi kuwa unafanya kazi ya awali na hii ya sasa zote zikawa zinalingana, au ya zamani ikawa ni nzuri kushinda ya sasa. Siku zote inatakiwa ya zamani endelee kubaki kuwa ya zamani na sasa endelee kuwa ya sasa. Ukiangalia hata location kwenye hii video mpya ya Dogo Founder kidogo zilikuwa ziko nyingi sana kuliko hata ya awali. Nitaka nitengeneze pia story ya maisha kulingana na uimbaji wake, lakini iende tofauti na ile nyingine ya mwanzo. Yeah.
Okay. Hivi unamuonaje Dogo kwa kiwango na nini, unamtarajia wapi?
Kama ataendelea hivi na watu tusio wanafiki wa kukunja mioyo, tutakuwa tuna msanii mkubwa sana kutokea hapa kwetu. Maana Dogo mimi ninavyomuona ana talent kubwa sana. Ana kipaji kikubwa. Hakuna mtu ambaye unaweza kumwambia hivyo akaongea utofauti kwamba Dogo hawezi kwenda popote, basi huyo atakuwa ni mnafiki na anajitetea. Lakini kitu ambacho nitawaambia ndugu zangu kwamba Mungu katupatia udogo. Tumefanya muziki kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tuna msanii wa kina Follow, alikuwepo kina NyagoMan, lakini je, kazi zilikuwa zinaenda wapi? Tulikuwa tunaishia wapi? Hata Makere kwenye tulikuwa tufiki. Makere tu hapa nyuma ya nyumba tulikuwa hatufiki. Lakini alivyokuja Founder, msanii yote akienda kushuti pale Makere anaheshimiwa sasa hivi. Wanampisha, hey, sawa. Zamani hata ukienda kushuti kwa nyumba yake anakufukuza, na usitaki nyumba yangu ionekane. Lakini alipofika Founder sasa hivi tunapewa nyumba, mimi sometimes nikienda napewa nyumba bure. Nachangia tu hela kidogo, labda tu usafi nini basi. Lakini zamani mpaka kwanza uruhusiwe, mizunguko mingi na nini. Sawa. Ukiangalia sasa hivi tunatambulika kwamba Kigoma kuna msanii, kuna vipaji huku. Dogo yuko huko, lakini kina NyagoMan alikuwepo, mimi sijakataa, kina Follow walitutambulisha kwa hapa hapa kwetu. Lakini na Ulaya labda yani kwa sababu kuna ndugu zetu na nini, lakini tofauti ya Ulaya na Kongo na tofauti palipokuwa ndugu zetu tu basi hakuna sehemu ambayo tulikuwa tunasikika. Alipokuja Founder tulisikika hadi chini ya uvungu. Tulisikika hadi kila sehemu mwanangu. Kwamba yani tumezungumziwa kama yani mimi ningeomba Mungu sasa baada ya Dogo Founder kuachia kazi yake, yani nitatokaje ile?
Odi odi nyingi sana.
Ningeomba sana wasanii labda wangekuwa wanajitambua, wangefocus sana huku nyuma. Tungefikiriwa sana kama BSS imefikiria kuja Kigoma. Ila hili swala naomba mlitambue. BSS ilifikiria kuja Kigoma baada ya kumuona Dogo Founder kafanya hivi. Kuna mikoa mingi sana kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma hawajamaliza. Walivuka wakakimbilia kwanza hapa Kigoma mwaka huu. Ulikuwa mwaka jana. Walikuwa BSS ilikuwa Kigoma. Ni kwa sababu gani? Ya Founder kwamba Tanzania Kigoma kule kuna vipaji vingi sana. Shaona kwenda kachomba bwana. Tuendelee kupambana na Dogo tu, tunamuombea, tusiweke unafiki, tuendelee kumheshimu, tuendelee kumtunza, ni wa kwetu. Diamond akiendaga kwao nini wanachinjaga makafara, mambuzi nini kwa ajili ya kumuondolea kama kuna mikosi mabala nini. Dogo akija na hapa tusimwache, tunamshika, ni wa kwetu.
Kwamba ng'ombe wachinjwe au kondoo.
Wachinjwe kwa niaba ya kafara, kwa niaba yake. Wao wanafanyaga hivyo, naonaga kina Diamond akienda kwao wanapokelewa, wanafanywa sijui manini. Kwa nini sasa sisi akija hapa afu tuanze kumloga? No, tumshike, ni wa ndio Mungu katupa huyo, tujitambue. Mimi nafikiri
Umeshawahi kuwa na beef na director yote?
hapana. No, na siwezi kuwa hivyo. Sababu gani? Wote wanani DM mimi au wananiangalia mimi nafanya kitu gani ndio wenyewe watafanya. Sasa mimi nikiwachukia wale au nikiwa na bifu nao wale na waangushe, kesho kutwa watashindwa kwenda mahali popote.
Za chini ya kapeti zimesema kwamba hazivi kati yako wewe na Spy.
No, mimi siko hivyo. Labda yeye ndo afikirie, lakini mimi siko hivyo. Na siwezi kugombana sana, nagombana na nini? Hata mimi sionekani kwenye kamera, yeye haonekani kwenye kamera, sasa tunagombania nini? Hakuna. Kwa hiyo kikubwa ni kushirikiana. Sanaa ni ya kwetu. Hata tukigombana nikisema mimi naacha kufanya kazi. Okay, mimi naacha kufanya kazi. Mimi nakuhakikishia blaza. Wasanii wako hapa. Nikiacha kufanya kazi director Tolo, naongea hili swala hapa. Wasanii wote watakuwa nafikiria kutafuta director wengine tofauti na hapo. Sijui unanielewa? Kwa sababu kama Mwanza, madirector wa Mwanza wameshindwa kupata nafasi hapa ni mimi. Madirector wa Kigoma kama wanashindwa kupata nafasi hapa kwetu ni mimi. Kwa hiyo nitakachokiomba tu mimi tusiwe na ule ubifu na nini, kwa cha kikubwa tuweze kuwa na umoja wa madirector. Nikihitaji taa nakuja Tolo nisaidie taa, na nashukuru Mungu kina Pelvo wanakuja na nini, wanaomba hata mimi nawapa, sio kwamba wanakuja kwangu pale afu niwakazie, ambia mimi nataka kushuti kesho, na ushuti tayari liko ndani tu, sawa, litakungulia. Hata Pelvo ukimpa ataenda ataunguza, ila noma, sio mpaka umlipishe na nini. Kwa kikubwa hapa tusapotiane, tuwe na umoja, tuendeleze sanaa yetu mbele basi.
Kukiwa na umoja wa madirector sasa, unatarajia mwenyekiti anakuwa nani?
Yeyote ule atakayempatia, lakini mimi naweza nikapendekeza mpe Donat kwa sababu Donat ndo kama alikuwa mkubwa mkubwa anaweza kuwa na busara wa kutongoza. Sasa mimi nikisema niwaongoze na nini, sawa, mimi naweza nikaongoza, Spider anaweza kaongoza, kila mtu anaweza kaongoza, lakini mimi naweza nikamwambia tumpe Donat. Yeah.
Yeah, uwepo wa Donat unazungumza nini kwenye kazi yako?
Kwanza Donat, ukimzungumzia Donat ni kwamba unanikumbusha, unani-inspire mimi kwenye kazi, kwa sababu yeye ndo alionifanya mimi nikapata nguvu ya kufanya hizi kazi. Ndio director pekee niliyomkuta tu kwenye sanaa hapa kwetu. Kiukweli kama walikuwepo wa chini chini nilikuwa siwatambui, lakini director nilikuwa namtambua ni Donat. Alikuwa anafanya kazi peke yake. Wasanii walikuwa tu Diki, Apolite, P-Boy, Maru na wote walikuwa wanafanya kazi na Donat. Sawa. Lakini nilivyokuja mimi ndio kidogo Donat akawa amepungua nguvu. Ndio vijana wengine wote kama unajua kwanza location ndio za kupiga picha. Mimi ndio nilikuja na idea yangu na ndio maana nilipata nafasi mapema. Nilikuja na idea ya kupiga picha location, walikuwa wajuage location kambi nzima hii. Mimi ndio nilikuja na idea yangu location nini. Nikawafundisha tu kupiga picha, nikaona wamesogea, wakasogea, wakasogea, mimi nikawakimbia, nikateleza, nikaja kwenye video. Kwenye video nikakaa mizizi mpaka leo.
Kuna utofauti gani kati ya kufanya Bongo Flava na gospel? Umegundua utofauti gani kati ya kufanya hizi aina mbili za video?
Ukiangalia video zetu hizi hapa zinaomba utulivu, na watu wa hapa hawapendi video ambazo zinakuwa hazieleweki. Ni bora video ukaituliza, ukose kuedit, lakini wawekee tu kala watakayopenda. Kwa hiyo watu wa Bongo kidogo wanakuwa na zile hekaheka za kutengeneza ID ya location na nini, lakini wanakwaya sasa pia wana changamoto wanapokuwa ni wengi sasa, ili uje wamalize watu kwa wimbo mmoja unakuta kwa watu 30, 40, uchukue shot ya mmoja mmoja nini. Kwa tofauti unakuwa ni kwamba kwaya kidogo inakuwa na uzito fulani kuliko Bongo Flava.
Ni kitu gani unazingatia sasa pale unapoingia location kushoot video? Kitu cha kwanza unachoanza kuzingatia ni kipi?
Umeme, kadi na location. Hivyo vitu vitatu siwezi kuvisahau kwa sababu huwezi kuamka tu asubuhi kama betri limejaa umechajije, unachukua tu mabegi umeweka kwenye mabegi umeondoka, kufika kule una betri hata moja lenye umeme, umeangusha watu. Haya, umeenda labda umekopa jana ulishuti ukashindwa kujua kama kadi itakuwa limejaa, umeenda tu kushuti kidogo imejaa, utafuta nini? Na la tatu na location, kwa sababu siwezi kuamka tu asubuhi kwamba naenda tu kwa kina follow, twende sasa kutafuta location. No, lazima nijue natoka nyumbani kwetu tunaenda kufikia sehemu fulani, tunashutia hapo, tunamalizia na hapo. Yeah.
Inakuchukua muda gani sasa kuiandaa set kuanzia akilini mpaka siku ya location, na kuchukua siku ngapi kuandaa set?
Kiukweli inaweza kukosa hata kama mtu atakuwa yuko serious hata wiki inafika, kwa sababu nafikiria je, nyimbo idea kwanza siku tatu sana natengeneza tu story. Okay, siku tatu zingine natakiwa nitembelee kila kitu, na hizo katika hizo siku tatu natakiwa nitembelee vitu ambavyo vitashiriki kwenye hiyo kazi, nivipate vyote, kama vitashonwa, kama vitatengenezwa vitengenezwe, alafu pia niende sasa kutafuta sehemu ambako nitashutia vile vitu ambavyo naenda kuvitengeneza. Kwa hiyo inanikosti kama wiki. Kama leo haraka haraka ni siku tatu, leo nitengeneze idea, nimwagizie atume hela, kesho niende kutembelea maeneo, kesho kutwa tuende kushuti imeisha. Lakini sio vizuri, vizuri kwamba uwekeze muda ili kama unajua nitashuti wiki inayofuata anza kunistore, sikiza nyimbo tengeneza na nini mpaka ifike wiki inayofuata nitakuwa nimemaliza.
Mpaka kutengeneza video, akija na bei gani huwezi kufanya?
Kwa kweli sababu tunasapotiana, sio kwamba tunalipana sana, tunasapotiana tu. Kada ukija na chini ya 200,000 siwezi kufanya kazi kiukweli.
Tolo kapanda bei washikaji, yani bei hizo zimeanza kupanda. Kesho tutapigwa milioni 10 hapa. Basi tu jamani, nipo site na ToloPro. Na majina matatu ya madirector ambao nataka uniambie unawafahamu vipi, sawa? Tuanze na Pelva, wewe unamfahamu vipi?
Pelva ni mdogo wangu kwa sababu tushashirikishwa kwenye kufanya naye kazi moja. Kuna wale wadogo fulani kule chini, wanaitwa nani wale? Maria Kanango, si Maria Kanango nini wale walitushirikisha ndio kumuona Pelva, ndio Pelva huyo, okay. Tukafanya kazi, nilikuwa naumwa kipindi hicho, nikamwita home akaja, nikamtaka edit hiyo video, mimi naumwa, akanisaidia pale, kaedit, akawa ananiuliza maswali kuhusiana na kazi na nini, kana muelekeza elekeza nini. Nafikiri ndio tukuanzia ndugu hapo.
Wewe unamfahamu, yani kiwango chake sasa unakionaje?
Kwenye kazi iko vizuri. Kwa vizuri, siwezi kuzungumza kibaya kwake.
Atakiwa kuongeza nini sasa kwenye kazi yake?
Hapo kwanza naona bado muoga muoga.
Atoe tu uoga na ajikubali kwamba yeye anaweza tu, basi anaweza kuendelea. Lakini akiwa na ule uoga kusema hata hii kazi ningepewa Tolo hapa nini kwa sawa, amepotea. Kwa hiyo uzuri tu ni kwamba kikubwa sana anatakiwa azingatie, ajijue yeye ni nani, ndio kinachoshinda madirect. Na pia uwekezaji unahitajika, hata kama umeoa wekeza, kubali kulala njaa kwako, wekeza, ipo siku yatakulipa. Yeah.
Jina la pili ni Side Pro.
Okay, Side Pro, dogo huyo dogo hapo. Dogo uko vizuri pia, kwa sababu nikisema iko vibaya nitakuwa nakosea. Dogo uko vizuri na akiendelea kupambana, watu lazima watasema of course. Dogo kwa kusema tu kunikwaza siku moja nini, siwezi kuzungumzia mengine. Ni mdogo wangu, lakini siwezi kumzungumzia vibaya. Wote ni wadogo zangu. Wote tunaweza tukapewa kazi pamoja tukafanya. Wote ni madirector, anaweza kushika kamera, mimi nikawa muongozaji tu basi, mimi nakimbilia kwenye uongozaji. Basi, kwa hiyo ni mdogo wangu, siwezi kumzungumzia mabaya.
Ni director anayekuja. Atarajie nini kwenye sekeseke la game hapa?
Kwanza atarajia kwanza kuna yale maneno maneno. Kwa hiyo asiwe mtu hasira na akubali kusemwa. Lakini tu asiwekeze kwanza kwenye brand. Asijikute kuwa na brand kabla. Kama wenzetu kule chini walianza mabrand mapema, mwisho siku wakaja wakapoa. Kwa hiyo kikubwa yeye awekeze tu kwenye kufanya kazi na kuwekeza kwenye vifaa basi. Yeah.
Tatu na mwisho, Kasi.
Kasi sina ukaribu naye, lakini pia nina namba yake nimesave, namcheki, anatumia link ni, lakini sina ukaribu naye.
Kazi zake sasa.
Kazi zake ziko vizuri, wote ni wadogo zangu, wote wanafanya kazi vizuri, wadogo zangu. Naweza nikawa kwa sababu ni wa kwetu, ndio hivyo, lakini pia wako vizuri, wakiendelea kupambana kuna watu watapotea. Naona kazi zao wanakuja vizuri, wanafanya vizuri. Wengine kabisa shoti zao zinaendana kwangu na nigaika kiwa mbali. Wanakuja kuja wanasema tukienda kwa Tolo huku ndio naona kama maana wewe kina Pelva, kina Side, kina Kasi wote hadi kina Dakika Spice siku hizi naona wanapiga shoti ambazo zinaendana na za. Kwani no, wakija kwenye upande wa naona nikwambia kwamba bila director Tolo hapa hatuwezi kwenda popote.
Yaani shoti kama zinakuja zinaondoka, yani zinakuja zinaondoka.
Zinakuja hivi zinanitafuta hizi za Tolo hizi zinanitafuta blog effect zote unazoziona mpaka mbini zinafanyika. Watu wanatrend kutengeneza sijui ma location ya mtu kaama kwenye vitambaa, mchawi karuka na nini. Zote hizo idea unazoziona gawe mimi ndio nilizifanya watu wakajua kwamba tukifanya hivi tunaweza kwenda sehemu. Hadi kushoot kwenye green screen watu walikuwa wanaogopa. Tunashoot kwenye green screen mambo ya zamani, lakini mimi niambia no, idea ndio inakufanya ufanye kitu kizuri. Kwa hiyo nikatengeneza video kama ngapi hivi zenye idea, uchawi nini zieleweki nini. Akasema watu wale wanafanya kitu kizuri, ngoja tuende huku huku. Kwa hiyo nimeinspire watu wengi sana, ambaye atasema kama mimi sijamuinspire basi atakuwa ni mnafiki kweli kabisa.
Mwaka umeanza bana. Tushafungua na Niepushie. Kuna nini kingine hapa ili tuanze sasa mwaka, yani tunauanza mwaka sasa.
Kiukweli kwanza kama nimesema uwekezaji, kwa sababu nataka watu wanifanane, mimi nawekeza sana, nafikiri mnaona mimi nawekeza sana, lakini nitakachowaambia kwamba baadaye niepushie, sitoshuka, nitapanda, kwa sababu nataka nifanye exchange, kwa sababu ya kwanza quality. Sisi tumezoea ku export 1080 siku zote, hakuna mtu ana edit 4K hapa kwa mimi naenda kuwatafutia 4K kama kina Jozo na edit 4K na nini safi, lakini mimi naenda kuwachukulia original 4K, kuanza laptop 4K, camera 4K, hadi program 4K, yani kila kitu. Nataka niubadilishe nyimbo za hapa ziwe zenye viwango vya kisasa. Ina maana baada ya Founder kuna video zingine zitakazokuja, awe msanii yote, awe Follow, awe nani, au there's CRK, ndio hivyo. Lakini pia nina jambo ningetaka kuliongea hapo kwenye media kwamba mimi pia nimefungua studio yangu. Kuna maeneo nyumbani kule nikifanya uzinduzi nini, nitawaomba kidogo mje pale nini, ile mambo sikuwa fresh ya.
Sawa, namaliza na swali la mwisho. Milioni 4 ya shilingi mezani au upate dakika 10 za mazungumzo na Hanscana. Wewe unaenda na nani?
Narudia hiyo shot.
Milioni 4 ya shilingi mezani na dakika 10 za mazungumzo na Hanscana. Wewe unaenda na kipi kati ya hivi?
Swali gumu mwanangu. Kwa sababu gani? Milioni 4, kamera hiyo mwanangu, kamera hiyo. Lakini kama Hanscana atakuwa mnafiki, bora nipende Hanscana kwa sababu Hanscana anaweza kunitengenezea milioni 4. Kila ambacho anaweza kuniambia kinaweza kunifanya mimi nikaitengeneza hiyo pesa kwa muda mfupi. Lakini badala ya kukimbilia pesa afu mwisho siku nikaitumia ikaisha. Lakini pia ni kamera hiyo mwanangu.
Neno lolote la mwisho kwa kuaga mashabiki na fans wa, yani wana familia.
Kiukweli nawapenda moja. Cha pili nimebadili logo, asisahau.
Kampuni ni ile ile, Director Tolo nafanya kazi mkono wangu mwenyewe, lakini logo tumebadili pia. Tutakachojaribu kuwashirikisha pia kama nilivyotoka kuzungumza kwamba tumefungua studio ya CRK kwa maeneo nyumbani kwetu kule, ukifika tu pale pata vitu vikali pia. Lakini lingine la msingi naweza kuzungumza kwamba tusichoke kuendelea kuwasupport vijana wetu. Mwaka jana tulipoa sana, lakini mwaka huu kidogo na nguvu nguvu. Kwa hiyo tuendelee kuwekeza na tuendelee kuwasupport, tuendelee kusambaza linki zao na tuendelee kuzishare. Yeah.
Yes bana, kwa wale ambao mmekwisha pata W2 ni muda sasa wa kufika KTS. Namba ya simu hiyo inapita hapo, wasiliana na makao makuu ya KTS. Uzuri wa bahati ni kwamba tupo kwenye states zaidi ya tatu saizi: Iowa, Michigan, Virginia na makao makuu wapi? Indianapolis. Namba ya simu inapita hapo, wapigie tu. KTS ni mseleleko namna hiyo. Naitwa Raston 4G, tutaelewana tu.
KASACO TV, we make it happen.